Yaani unakuta watu wamekuleta mjini wakakupa na hit song uimbe, bado njenjele njenjele wanakupa na bado unataka ulipiwe kodi.
Nilimtoa H Baba, yani A, E, I, O.
Hatimaye shabiki wa msanii Harmonize ametoa za ndani kabisa ambavyo watu wengi walikuwa wafahamu kuhusiana na Harmonize na H Baba, na haya ndiyo ambayo huyo shabiki kindakindaki wa msanii Harmonize ameongea na kama usia kwa msanii H Baba. Msanii huyo amesema kwamba, shabiki huyo amesema kwamba H Baba alikuwa ameshapotea kitambo tu, lakini msanii ambaye amemrejesha ni msanii Harmonize. Kwanza ngoma ya Uno ilikuwa ni ngoma kubwa sana kwa msanii Harmonize, yani ilikuwa ni hit song, kila mtu anafahamu ngoma hiyo. Hata Diamond Platnumz alikuwa anataka ayafanyiwe kama kolabo, lakini msanii Harmonize aliweza kukataa na kuondoka WCB na ngoma yake. Lakini licha ya ngoma hiyo kuwa kubwa, bado aliweza kumpa shavu msanii H Baba, ndipo jina la H Baba likarudi tena mjini na kuanza kuzungumziwa midomoni mwa watu baada ya H Baba kuonekana katika ngoma hiyo, huku Harmonize akisema kwamba miuno kama ya H Baba. Harmonize hakuishia hapo, bali aliendelea kumsapoti H Baba kama legend wa mziki wa Bongo Flava. Alimchukua katika ngoma ya Attitude, ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana na ilivunja rekodi. Msanii H Baba alionekana tena na msanii Harmonize humo ndani. Harmonize alimpa tena shavu msanii H Baba kuweza kuonekana kwa mara nyingine tena katika video yake ya pili. Hii ina maana kwamba msanii Harmonize amemrejesha msanii H Baba mjini. Licha ya mambo hayo yote ambayo msanii Harmonize amemfanyia H Baba, lakini bado H Baba hakuweza kuridhika, bali alitaka vitu vingi kutoka kwa msanii Harmonize. Na hivi ndivyo vitu ambavyo msanii H Baba eti alividai kwa msanii Harmonize. Jambo la kwanza, alitaka anunuliwe gari. Pia jambo la pili, H Baba alitaka akodishwe nyumba, yani kwa kuwa yeye anakaa Mwanza, basi ingekuwa rahisi sana kwa H Baba kupata nyumba Dar es Salaam ya milioni 2 ili akae na kufanya promotion kubwa sana za kazi zake. Msanii Harmonize alichomjibu kwamba kazi yangu kubwa ambayo nimeifanya kwa kuleta mjini basi inatosha, kwani hapo ulipo unajulikana, una nguvu na una kipaji chako cha mziki, basi nimekurejesha mjini. Unachopaswa kufanya na kuimba na kutumia nguvu kama ile ya mwanzo ili uweze kufika mbali. Mimi nimekuleta mjini, nawe tumia fursa ambayo nimeifanya au kukutengenezea kujitafutia fedha na watoto wako wawe na maisha mazuri. Shabiki huyo amesema kwamba jambo hilo ndilo jambo ambalo limemkera sana H Baba, kupelekea H Baba kuenda au kuegemea upande wa pili, yani upande wa msanii Diamond Platnumz. Ndipo H Baba akaanza kupost na kusapoti kazi za msanii Diamond Platnumz, huku akiweka picha ya msanii Diamond Platnumz katika profile picha ya Instagram, huku msanii Harmonize akikaa kimya kabisa. Jambo hili limekuwa kubwa katika mitandao ya kijamii na wengine wakisema kwamba H Baba amerukwa na akili. Wewe hii unaizungumziaje? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo itakufanya usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Za chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa,